Bana, yes, inakuwaje guys, hapa ni Beyond Vision TV. Uko nami Dogo Janja Pro aka Mtumbadi, au sio bana? Nipo na Mr. Monster nyuma kamera aka Mr. Kevin nyuma kamera, au sio bana? Hapa tupo na bosi fulani amazing sana, amesukwa mtindo fulani hivyo, gharama kubwa sana. Labda tu nipe tu masikio, nipe macho ili ujue leo naingia kwa nini guys, au sio bana? Blaza vipi?
Fresh mzima?
Fresh. Kwa mama wasemaje?
Alhamdulillah.
Mzima lakini.
Mzima.
Hada blaza, mbona upo tu kawaida fresh nini? Alafu sio kawaida yako inakuwaje issue?
Unajua sijui yani nipo kawaida, nimetembelea tu kukuja kuangalia mazingira yani. Ndo kama hivyo.
Vipi lakini naona umegharamia sana kichwani, vipi? Hii umechukua shilingi ngapi hizo ambavyo umeshukasukwa nini?
Hii hapa ni hela kidogo tu kama 50,000 75 hivi.
Au sio bana, hii amesukwa hela ndefu sana, au sio bana? Ya labda tumjue kwa majina, labda mashabiki wa ambao wapo hapa, mashabiki ambao hawakufahamu labda, lakini huyu jamaa anaitwa Nasda, bosi wa kundi fulani pale H2 pale Girl Fest pale. Labda blaza, vipi sana maendeleo ya kazi zako labda kwa sasa hivi zikoje?
Kazi zangu zipo sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ndo bado tunapambana pambana yani. Alhamdulillah.
Ya, pia tumeshangaa kwamba tumekuona kwenye sherehe ya mabrand, labda alikupataje labda au ilikuwaje mpaka upo kwenye sherehe ya mabrand siku ya leo?
Mimi nilikuwa sina taarifa kuhusu hii sherehe, lakini ilikuwa juzi kati nilipata taarifa kwa mdogo wangu Juma ambaye ni mmoja wa kiongozi hapa. Kwa aliniambia yeye 1 2 3 naweza nikatamani uperform vitu kama hivyo. Nikaona ni ndugu yangu, mdogo wangu, sisi wote tunaishi huko, nikasema haya fresh. Ndo kama hivyo nakuja kuangalia mazingira kama hapo sawa au nini.
Vipi lakini labda pengine kuna mademo fulani ambao wako hapo, labda ndo amekushawishi nini? Maana nyewe watu ambao mpo mambele huko, watu wa mademo ndo wenyewe, au sio? Labda ndo hivyo.
Hamna kabisa. Kuhusu mambo ya sijui wanawake nini, hapana. Hamna kabisa. Yaani ni kazi tu, nimeona ni support wadogo zangu, maana wote ni wadogo zangu. Busy King 10 ni mdogo wangu, Juma ni mdogo wangu. Kwa hao wengine pia ni familia. Kwa hiyo niliona ni support, tumeishi pamoja.
Vipi lakini mchango wako kwenye sherehe ya mabrand OG labda ulichangia shilingi ngapi labda?
Mchango wangu ni uwepo wangu hapa. Lakini kuhusu hela sijui nini, kuhusu gharama mimi sipo huko.
Ya vile vile wewe ndio bosi wa Girl Fest, ya, lakini ni napiga piga macho hapa sijaona kundi yako. Vipi lakini ipo maeneo gani? Au leo au itafika?
Au hapo nyumbani bado, lakini wanaweza wakakuwepo hapa pia.
Watafika muda gani? Maana hapa very soon tu hapa sherehe inaanza blaza.
Unajua mimi nakuja kwanza kuandaa mazingira. Iwe kwanza ni mazingira hapo safi, unaona ninaruhusu watu kama sisi kuja, ushaona. Kwa kama haijaruhusu tunafanya hivi kidogo.
Ya vile vile unasema tu kwamba uwepo wako hapa wewe Nasda ambaye anatoka zake Marekani huko nini. Ya pia wamesema tu kwamba hapa utafanyizia unyama kweli. Sijui kama wewe Nasda mwenyewe tupo naye live hapa. Umeandaa kitu gani kwa sababu ya mashabiki zako? Maana hapa na brand zako blaza. Tena kibaya zaidi una mashabiki wengi hapa kwenye sherehe ya mabrand OG. Wanasema tu kwamba uwepo wako wewe wana full happy sana kwa sababu utawafanyia kitu konki, aka mishkaki, nyama nini, bia nini, vitu kama na hivyo, labda utawaangusha. Sasa tunaambia kitu labda pengine utawaangusha ama vipi?
Mimi siwezi nikawaangusha, na pia labda mimi naweza nikategemea hivi ikawa hivi. Yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu, au sio? Lakini mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa uwepo wangu hapa, kusupport ndugu zangu, maana najua hata na mimi nikiwa na kazi ya hapo watanisupport tu moja kwa moja. Kwa labda niseme kwamba naandaa vitu vizuri, ni kwamba ni wao sasa watavipokeaje mimi sijui.
Lakini vile vile mashabiki wa Beyond Vision TV, mafansi wako pia tegemea kwamba blaza Nasda sasa hivi tusingemuona tena hapa kwenye sherehe ya ma brand OG. Labda pengine tutakuwa tayari ameshaibua USA, tayari amesharudi, lakini tumeshangaa kwamba leo upo hapa vipi? Lakini safari yako ya kurudi USA imekwamia wapi labda? Au mpango wa kurudi hauna kabisa?
Mpango wa kurudi siwezi nikaiweka public. Labda naweza nikawa na nyinyi hapa na leo usiku naondoka, kesho, kesho kutwa, ni vitu ambavyo havieleweki. Shaona, lakini mimi bado niko hapa kitu kama cha miezi 6 nitakuwa hapa.
Ya vipi lakini kabla hujasepa huko ambapo uendako Marekani, sawa? Umepanga kitu gani kuhusiana na kundi yako, labda pengine umeandaa sherehe au show fulani kuhusiana na kundi yako, labda umeandaa kitu gani?
Sawa, mtajionea tu, mtajionea, sio kwa niaba mbaya kusema neno mtajionea, ni kwamba kazi mtaziona, mtaona tofauti wa kundi yangu na kundi nyingine. Hicho tu.
Vipi lakini mpaka sasa hivi bado huja manage watu wengine tofauti na kundi yako ya Girl Fest?
Sija manage watu wengine, lakini sasa ndo nipo kwenye nani ya ku manage au process ya ku manage wanaume sasa. Kwa kundi nani, kundi ya kike na ya kiume.
Sio nyama sana blaza. Kwanza niseme shukrani sana kwa kupata leo. Vipi lakini labda unaweza kuambia kitu gani mashabiki zako nini? Mashabiki wa Beyond Vision TV unaweza kuambia kitu gani?
Mimi naweza nikasema tu shukran sana. Leo tutakuwa hapa kwenye OG Mabrand show au sherehe. Ni kwamba tusapotiane, kwamba mimi leo, kesho wewe, kesho wewe, mimi siku nyingine, au sio? Kwa ni vitu kama vya kusapotiana na kusaidiana kama familia.
Ila sorry blaza, kuna mashabiki fulani wameposti kwamba wategemea sana kwenye ule wimbo wa All Stars, ule wimbo wa Nyagomeni, eti kwamba atakutapa kati ya watu ambao wana brand, watu ambao wana jina lao pale Marekani, ambao wana manage wasanii ambao hapa kwetu Nyarugusu Camp, lakini wameshangaa sana wewe hujatapwa pale kwenye ule wimbo wa Mabrand OG ambaye ameimba Nyagomeni. Sasa sijui kama amekuachaje labda, maana wewe hapa kwetu Camp una brand kubwa blaza. Pia sio kwamba ukienda pale US una brand kubwa, sasa labda alikuachaje labda, au mchongo wa wewe wimbo labda hajakushisha nini?
Nyagomeni ni kuma, kwa hiyo pia ni kenge, kwa hiyo kwa haviendani, anajua haviendani, kwa hiyo ni bora akaenda huko huko, hawezi akafika kwangu, ndo kama hivyo.
Lakini blaza ukisema tu kama Nyagomeni ni kenge, Nyagomeni ni kuma, labda una maana gani? Maana mtu akisema ni kuma ni kenge, na maana unamaanisha blaza, au sio? Labda ulikuwa unamaanisha kitu gani?
Yani mimi ndo kama hivyo, yani imeshaenda hiyo, imepita, yani hamna mtu, na ndo maana hawezi akalitaja jina langu kwa sababu anajua. Kwa ndo ipo kama hivyo.
Lakini Nyagomeni ni msanii, afu wewe ni manager, afu tena ni boss, au sio bana? Maana yeye Nyagomeni bila bosi atoboe, afu asikiki, au sio bana? Labda ungependa kumshauri kitu gani ndugu yako Nyagomeni?
Mimi labda nimshauri kwamba awe humble, awe humble basi. Humble inafanya kila kitu.
Eh bana, hii hapa ni Beyond Vision TV, uko nami Dogo Janja Pro KM Tumbadi. Nilikuwa na Nasda bosi wa Girl Fest, au sio bana? Ametoka USA na very soon tu ataibua mambele kesho au kesho kutwa anahamishwa kutoka public, au sio bana? Hii hapa ni Beyond Vision TV, au sio bana? Fanya tu subscribe, like na comment ili kwanza kabisa kupata kazi kwa wakati. Bye.